Mtazamaji wa MUNIWO TV, na kukaribisha katika somo hili la leo, somo jipya kabisa ambalo litakutoa sehemu kwenda sehemu. Tuungane pamoja na wengine ili tuweze kusikia ujumbe huu ambao utatujenga katika maisha yetu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wetu, tunakuja mbele zako watoto wako ambao Bwana tumedhamiria kusikia ujumbe wa neno lako. Utujenge na kutuimarisha, na kila mmoja ambaye Bwana atasikia na kila mmoja ambaye atatazama, ukuu wako na mamlaka yako Bwana iingie kwake, ili aweze kuwa na maisha mapya katika Kristo. Katika jina lako Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Naomba siku ya leo tushirikiane kusoma neno la Mungu kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 31 hadi wa 36. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 31 hadi wa 36. Nitasoma katika jina la Bwana. Yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayoyashuhudia, wala hakuna anayeukubali ushuhuda wake. Yeye aliyekubali ushuhuda wake ametoa muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Baba ampenda Mwana, naye ampa vyote mikononi mwake. Amwaminie Mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, na ghadhabu ya Mungu ingali ikimkalia. Amini. Tuongozwe na kichwa kinachosema Yesu yu juu ya yote. Yesu yu juu ya yote. Tutaendelea kutafakari juu ya ujumbe huu na tukiunganisha na neno ambalo tumesoma kwa wakati huu. Mamlaka ya Yesu ilianza pale malaika alipomtangazia Mariamu kuwa unayo mimba. Alipomjia akamwambia, umepewa neema, utazaa mtoto mwanamume. Maana yake ni kwamba mamlaka ya Yesu ilianza pale kwenye tamko la malaika. Lakini pia mamlaka ya Yesu ilithibitika siku alipozaliwa. Wingi wa jeshi la malaika walimsifu na kumtukuza Mungu wakisema, utukufu ni wa Mungu juu mbinguni na duniani iwe kwa watu aliyewaaridhia. Lakini pia mamlaka ya Yesu Kristo ilithibitika siku alipobatizwa. Mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa dalili ya hua au kwa dalili ya njiwa, kuonyesha kwamba huyu ambaye anabatizwa ni mtakatifu, lakini pia ana mamlaka kuu kwa wanadamu wote. Lakini siku ambayo Yesu Kristo alibadilika sura, sauti ilisikiwa akisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Mamlaka ya Yesu ilionekana siku alipobadilika sura katika mlima wa Hermon, wakati ule Musa na Eliya walipoonekana wakizungumza pamoja na Yesu juu ya kifo chake Yesu Kristo. Siku alipokufa, pazia la hekalu lilipasuka katikati na jua lilikosa nguvu yake, nchi yote ikawa giza, kuonyesha kwamba huyu ambaye amesulubiwa, huyu ambaye amekufa ni ana mamlaka na ni mfalme. Kwa lugha nyingine tunasema ni Masihi. Aliyekufa alionyeshwa kuwa ni mwenye mamlaka kuu, maana alishinda kifo na alishinda mauti. Naomba tushirikiane kusoma Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 27. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 27. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, Wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Ndugu zangu, hatua za Yesu, maisha yake ni utukufu na mamlaka kuu ya kimungu kwake, lakini kwetu sisi wanadamu ambao siku zote tumeamua kumtumaini na kumtegemea Yesu Kristo. Yesu ametokea mbinguni, asili yake ni mbinguni, hana asili duniani. Yesu ametokea mbinguni, mambo yote yako chini yake, hakuna hata jambo moja ambalo